Kama kawaida, mjenzi wa nyumba hapa, nipo leo kwa ajili ya kuendeleza elimu yetu ya zege. Tuendelee kujifunza kuhusiana na elimu ya zege. Sababu au jambo la saba linaloweza kusababisha zege kuwa imara. Jambo la saba linalosababisha zege kuwa imara. Nipo katika jambo la saba kwa kuwa jambo la kwanza tayari nimelifundisha ambalo ni kuzingatia kiwango cha simenti. Zingatia hilo kutokana na maelezo ya wataalamu watakao kupatia. Jambo la pili ni kuzingatia kiwango cha maji. Hapo kwenye maji na penyewe nimelichambua sana. Jambo la tatu ni kuzingatia usafi kwa ujumla. Usafi unahitajika iwe kwenye kokoto, mchanga na sehemu yenyewe inapotakiwa zege limwagwe. Jambo la nne ni kuzingatia umbali. Kuwa makini kuhusiana na hilo swala la umbali toka zege linapotoka mpaka unapoenda kumwaga, nimelichambua kwa makini. Jambo la tano ni kuzingatia umiminaji. Na jambo la sita ni kuzingatia ushindiliaji. Hapo najua yote nishafundisha, kwa hiyo unajua vizuri. Jambo la saba linalosababisha zege kuwa imara ni umaliziaji. Umaliziaji ni moja kati ya uimarishaji wa zege na hufanyika mwishoni kabisa. Kwa kawaida, kabla ya kumaliza kabisa, hakikisha maji yote yanakauka, kisha ufanye kazi ya umaliziaji. Usijaribu kuendelea na kazi ya umaliziaji ikiwa maji yanaendelea kuwa pale juu ya zege. Najua unakumbuka ni nini kitatokea kwa kuwa utasababisha mchanga, zege na urojo utengane. Kwa kufanya hivyo utaweza kupunguza uimara wa zege. Ikiwa utahakikisha maji yote yamekauka na kufanyia umaliziaji, kutaifanya zege kuwa imara na yenye muonekano mzuri juu ya uso wa zege. Kwa hiyo hapa ndipo unapotakiwa uweze kufuta vizuri kabisa na rati yako pindi maji yote yameshakauka pale juu. Yaani hilo ndio jambo la saba linalotakiwa ulizingatie. Yote niliyoyafundisha yazingatie, na hata hili pia lizingatie zaidi, kuhakikisha kazi na zege inaendelea kuwa bora, yenye kiwango kizuri na cha kuvutia. Karibu sana kwa Mjenzi wa Nyumba TZ. Ninachora ramani za nyumba za aina zote na ninajenga nyumba za aina zote. Ninapaua nyumba za aina zote. Ninapiga plasta, ninapaka rangi na kujenga marumaru. Kwa kifupi naweza kusema unanikabidhi kiwanja na mimi nakukabidhi funguo. Uingie uanze kuishi ndani ya nyumba yako. Kwa elimu zaidi kuhusiana na ujenzi wa nyumba, endelea kunifuatia kwenye mitandao au kwenye YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba na nyumba. Sawa, nadhani hapo ninaelewa. Kwenye hii YouTube ya Ujenzi wa Nyumba. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na pia naomba uweze kushare mara nyingi uwezavyo account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Mara nyingi uwezavyo uweze kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Kwa msaada zaidi wasiliana kwa msaada zaidi kuhusiana na ujenzi wa nyumba, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.